Kwa wale ambao watakuwa hawajaja mpaka muda umemalizika, ni kwa deni linabakia vile vile, sababu ile deni halifutwi, linafutwa baada ya wewe mwenyewe kukubali kuwa ninadaiwa kiasi fulani.
Kamishna wa Bodi ya Mapato ZRB Zanzibar Joseph Abdallah Meza akizungumza kisiwani Unguja mbele ya waandishi wa habari kuhusu msamaha wa madeni ya kodi uliotolewa na serikali kwa baadhi ya walipa kodi. Kamishna Meza amesema kuwa msamaha huo umelenga kutoa fursa kwa walipa kodi kusawazisha madeni yao, kusahihisha taarifa za walipa kodi pamoja na kuongeza makusanyo ya mapato.
Wakielewa, nadhani ni fursa nzuri ambayo wanaweza kuitumia. Lakini hii pia fursa sio kuwa ipo kwa muda wote, imetolewa kwa kipindi kifupi ambacho mwisho wa mwaka huu kama utakuwa hujajiandaa, hujalipa au angalau hujajicommit kulipa, basi ile fursa itakuwa imeondoka.
Kwa upande wake, meneja uhusiano ZRB Shaban Yahya Ramadhan amesema msamaha huo utahusisha kampuni, taasisi au mtu binafsi ambaye hakusajiliwa na ZRB, huku afisa uhusiano ZRB Badria Atai Masud akisema msamaha huo ni fursa kwa walipa kodi na kuwa hawana budi kuchangamkia fursa hiyo.
Interest. Kwa hivyo wapo watu wengi mno ambao kwa njia moja au nyingine wana madeni kwenye ZRB kwa kuto kutimiza nini wajibu wao, kwa kuto kulipa, kwa kuto kujisajili, ama mtu hakuleta nini taarifa kwamba anafunga, hakusema kama anasafiri, hakusema kama kavunjiwa. Yaani kuna sababu tofauti tofauti ya mtu faini kufunga ile biashara.
Tutafanya uchanganuzi kwa yale maombi yote ambayo yameletwa hapa, na watakaohusika ni wale ambao wameomba tu ule msamaha.
Msamaha huo wa madeni ya kodi ulitangazwa mwezi Juni mwaka 2019 na Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar katika hotuba ya bajeti ya mwaka wa fedha 2019-2020. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.